Kujivunia kila saa, kila mara. Haleluya. Basi asante mchungaji kwa kunipa nafasi hii ili niweze kusimama mbele ya watumishi, mbele ya washirika ili tuweze kusemezana pamoja. Haleluya. Basi nataka kuzungumzia kitu inaitwa vita vya kiroho. Tunataka tuone Biblia inasema nini kuhusu vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwanadamu huwa anasema tu ya kwamba nimepigana vita vya kiroho. Na ukiangalia hata Timotheo alisema nini? Alisema ya kwamba vita nimevipiga, mwendo nimeumaliza, na imani nimefanya nini? Nimeilinda. Bwana Yesu asifiwe. Katika kupigana, je, wewe unapopigana hizo vita vya kiroho umelinda imani? Hiyo ndio swali ambao unafaa kujiuliza. Sababu wanga naangalia hata ikifika ni siku ya mazishi, hiyo wimbo lazima unasikia wanaweka ati mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka tuone Biblia inasema nini kuhusu vita vya kiroho. Haleluya. Vita vya kiroho, tukiangalia katika maandiko tutafungua Waefeso 6 mstari wa 10 hadi 12. Usikie vile Biblia inasema. Waefeso 6:10 hadi mstari wa 12, ambayo Biblia inatuambia hatimaye tuwe hodari. Karibu mama kama umepata.
Waefeso 6:10 hadi 12. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Neno linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na Mungu abariki neno.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni barua ya Paulo aliyeandikia kanisa la Efeso ili ya kwamba waweze kujua kwamba aliwahatarisha waweze kuvaa silaha na kusema wavae silaha ingine. Hakuambia kwamba mfunge hirizi, hapana. Haleluya. Kwa sababu hata ukiangalia katika maandiko hakuna mahali Biblia ilisema ya kwamba funga hirizi ama funga kitu ingine ndio iwe silaha yako ambayo itakuokoa. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliwaambia tu ya kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wake. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kwamba vaeni silaha zote za Mungu mupate kumpinga adui shetani. Kwa sababu silaha ni nini? Silaha ni imani ambayo unastahili kuwa nayo mpendwa. Silaha inatakana ujihami katika imani, uhakikisha kwamba ukiwa na Yesu vitu vyote vinawezekana, na ukiwa na Yesu ile ambao unataka ukiomba itafanyika. Hiyo ndio silaha ambaye Mkristo unastahili kuwa nayo. Unaambia kwamba yani silaha, uwe mtu ambao ni wa kuomba, uwe mtu wa kukaa mbele za Bwana kila mara, uwe mtu ambao unapenda maombi. Hiyo ndio silaha ambayo inaweza kufanya hata shetani akakukimbia. Haleluya. Basi tukaambiwa kwamba unapovaa hiyo silaha utakuwa na uweza wa kupinga hila za shetani. Maana shetani hakutakii mazuri. Shetani anataka tu aone ukiangamia, anataka aone ukiwa njia zako haziendi sambamba. Hapo ndio yeye atakaa akisema kwamba iko sawa. Wengi ambao ni Wakristo wa siku ya leo wametekwa nyara, maisha yao yamefungwa. Haleluya. Maisha yao yako katika neema ya mwanadamu ambaye ni mchawi. Yaani ati ya kwamba akiachilia tu kidogo ndio unaweza kupata riziki yako. Akiruta akigoroka sewage tena bahari inachafuka. Bwana Yesu asifiwe.
Leo tumeambiwa kwamba sasa ni wakati mpendwa wa kuvaa silaha ili ujitoe katika ile hali ambayo adui alikuweka, hali ambapo inapofika wakati msimu wa kupata raha ni mchache katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati ambapo sasa tuvae silaha, tumuite Mungu aweze kutupigania ili ya kwamba sasa maisha yetu yabadilike, tutoe katika vifungo vya wanadamu, tutoe katika vifungo vya adui shetani yule ambaye alipangwa ili kuja kutumaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kwa shetani hakuna uzuri. Jana kuna kitabu nilikuwa ninasoma inaitwa kwamba Receiving Prosperity Miraculously. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninasoma ninaangalia huyu mtu wa Mungu ambaye alipewa ufunuo wa kuandika hiyo kitabu, alikuwa anajaribu kufafanua akisema kwamba cha shetani hata kama utapatiwa, lakini kuna gharama yake.
Yes.
Na hiyo gharama huanga inakuja inafuatilia hata katika maisha ya familia zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza pata boma, mtu akilitazama kutoka mbali anaona ya kwamba imenawiri, anaona ya kwamba iko na fedha, anaona ya kwamba iko na magari, anaona ya kwamba iko na mashamba, anaona ya kwamba wamefanikiwa. Lakini unapochunguza upate ya kwamba hiyo mafanikio haikutokana na Mungu, kuna shida moja inaishi mahali pale.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aidha utapata katika ile familia kuna mtu mmoja tu ambaye ndiyo alitolewa karama, ndiyo alifanyika gharama ya hiyo mali ambaye inaonekana mahali pale. Yaani inakuwa ni kwamba hiyo shida zote, umasikini wote, dhambi zao zote, kila chochote kile kibaya kiliingia katika huyo jamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama tumewaiona hiyo.
Yes.
Yaani walimaliza, shetani alikuja akafanya maagano na akawauliza kwamba okay, mnataka niwapatie, lakini na nyinyi mtanipa nini? Naye wakapeana huyo jamaa, iwe ni kwamba sasa yeye ndiyo surety ya shetani, maagano yake na hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So inafika wakati unapoangalia huyo jamaa unapata ya kwamba hajielewi, lakini wakati ambapo anajaribu kuamuka akuja awe ni kama anapata ufahamu, unapata hiyo mali inaanza kurudi chini tena, unapata hata mpaka wanaanza kupoteza, unapata mpaka hata wanapoteza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini akirudi tena katika ile hali ambayo aliwekwa, unapata tena wanaanza kunawiri. So andiko limetuambia kwamba tuvae silaha tuweze kupinga uwezo wa adui shetani. Maana adui unapomwachia nafasi, alishajipanga kukuangamiza kitambo. Hana msamaha, hana chochote ambacho atakuachia. Na ikiwezekana anataka aone ya kwamba huna hata mtoto hata mmoja. Haleluya.
Amen.
Anataka aone ya kwamba umetolewa kila kitu chochote ambacho ungeweza kuwa nacho. Anasema ya kwamba anamaliza yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana kupigana vita na yule muovu ni lazima ujitoe. Haleluya.
Amen.
Ni lazima ujitoe mpendwa. Ndipo inatakana mpendwa, mahali huko uanze kufanya background check ya familia yako. Ujue kwamba je, kwa nini ninaishi maisha hii? Na ninapoishi hii maisha inatokana na nani? Mwanzilishi wa hii familia alifanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili ya kwamba unapoanza kupata hiyo historia sasa, wewe uanze kubadilika, uanze kuambia Mungu, nitoe katika hii hali, niweze kunibadilisha, ili na mimi niweze kusimama niwe kizazi kinachothibitika mbele zako, kinachokupendeza, ili ya kwamba katika uzao wako upate kuna mtu ambaye atainuliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vita vya kiroho, vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ati inatupa maelezo silaha za kiroho Mungu anapeana. Bwana Yesu asifiwe. Anapeana kwa wale watu ambao ni waaminifu, mtu yule ambao ako tayari mbele zake, ambaye amemkubali, ndiye atawezesha yeye kumwambia kwamba sasa ana uwezo wa kufanya nini, wa kulinda ile imani na wa kukaa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Najua Roho akiwa ndani mwako atakuwa anakupea alert every time. Wakati kuna shida inatokea, wakati ambapo unaona ya kwamba sasa adui amepanga kukuattack, saa ile hajakamilisha, Mungu amekualert, kwa sababu sasa uko na mlinzi. Haleluya, uko na mlinzi, na Roho ndiyo silaha ambayo itafanya mpendo ushinde vita. Kila mara utakuwa unapokea report, anakuambia sasa, anakupea guidance and direction ya kwamba unastahili uombe kuhusu kitu fulani, na unapata hiyo jambo linatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa hauna silaha, sasa utakuwa unapinduliwa, utakuwa unapigwa vile adui angependa, sio vile wewe unataka. Haleluya. Lakini Biblia inatuambia kwamba tuvae silaha ili ya kwamba tuweze kushinda adui. Silaha ingine ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Silaha ingine ni neno la Mungu, kwa sababu ukiwa na neno la Mungu likikaa ndani mwako, unasikia vile Yesu alishinda shetani, alimshinda kwa maandiko, alimshinda kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitumia neno la Mungu, hapo ndio utapata unaanza kufunguliwa, kwa sababu katika neno la Mungu una uwezo wa kufunga na una uwezo wa kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mathayo 18:18 inakuambia kile mtakachofunga hapa duniani hata juu mbinguni kitakuwa kimefungwa, na kile mtafungua hapa chini ya jua hata kule juu mbinguni kitakuwa kimefunguliwa. Sema amen. Kwa sababu wakati huko umefungua na uko na ujasiri, umetumia neno la Mungu kufungua, hapo ndio Mungu atafungua. Ukisema Mungu nifungulie mlango wa kazi, na umeamini uko na imani, Mungu atafungua milango ya kazi. Utakuja umepata, umeitwa hata interview mara kadhaa, mpaka hata wewe mwenyewe uchanganyikiwe, useme ya kwamba sasa nitaenda gani na nitawacha gani, kwa sababu sasa Mungu ameamurisha ifunguliwe. Haleluya. Na ukisema umefunga, umejihami na silaha, useme ninafunga hii damu ya ukoo, ninafunga hii dhambi ya usherati ambayo ilifanya wazazi wangu wakanizaa hatiani, mama yangu akachukua mimba hatiani, kama vile Daudi alisema. Itabidi utapata umefunguliwa na umefunga hiyo damu, haitakuandama tena. Lakini ukiwachia mzaa, itakuwa inakusumbua kila mara, wakati wowote utakuwa sasa wewe umekuwa kama njia ya shetani kupitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu silaha, mwanadamu ukiwa na silaha, mpendwa, hata ukiangalia jeshi letu inatumia silaha, haiwezi enda kupigana na nchi ingine ikaenda mikono tupu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi toka mikono tupu, unaenda kwa ataki ya adui na unasema kwamba niko na mikono tu ninaenda bure. Hapana. Kama vile nyoka inaweza kuingia katika nyumba yako, utaanza kuikemea. Haleluya. Utaikemea. Uanze kusema nyoka toka katika jina la Yesu, ninakukemea wewe nyoka. Na saa hiyo imekuwa umeichokoza, imekuwa sasa na hasira, inataka kukuataka. Itatoka kweli? Haleluya. Itahitaji ufanye nini? Uchukue silaha uigonge, ndio sasa ijue kwamba hapa kuna hatari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo the same way na shetani, si mtu akuja kubembeleza, ama saa zingine tu useme ya kwamba tu nitakemea tu. Unajua unaweza kemea na ikose kwenda. Haleluya.
Ina depend kiwango chako cha imani kinafika wapi, kiwango chako cha maombi kinafika wapi, kimani chako cha imani kinafika wapi, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio itadetermine kupigana na adui, kwa sababu bila hizo nguvu za Roho Mtakatifu hautaweza. Haleluya.
Amen.
Basi ukiangalia Biblia kuna maandiko ambayo ninataka mnitafutie, ambaye ni Ufunuo 12 mstari wa 7 na mstari wa 8. Ufunuo wa Yohana, Revelation, mnaitanga Revelation 12 7 and 8.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Kama tumepata tuseme amen. Ufunuo 12:7, neno linasema, kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe. Sikia Biblia inasema ya kwamba kule mbinguni, wacha hata hapa duniani sasa, vita ilianzia kule juu mbinguni ambapo adui alianza. Dorini, Bwana Yesu asifiwe. Uko salama? Basi vita vilianzia kule juu mbinguni. Wanasema Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Kwa hivyo huyu adui ambaye anaitwa Shetani, most of the time anakuja mifano ya nyoka. Haleluya. Na ndio unaona hata wachawi wanatumia hiyo nyoka ili waweke urafiki pamoja nayo, ili wachukue vitu vyako na wanaweka ili iwe inalalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa ile inaenda ikijipindua ikijipindua, na wameweka fedha zako pale. Saa hiyo ndio unapata ya kwamba magonjwa imekuvamia, imekula fedha zako, shida zimeinuka, umebaki utupu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ni adui wa maisha yetu kuanzia kitambo. Angalia Biblia inatuambia kwamba alitangulia kujiinua kule juu mbinguni, lakini Mungu aliamurisha malaika zake. Unajua malaika Mikaeli ni ule wa vita. Haleluya.
Amen.
Yeah. Kuna siku nitafundisha kuhusu malaika na kazi zake. Haleluya. Mikaeli ni ule wa vita. Wakati unakuanga mpendo, unaanza maombi, huyo ndio uwanga anakuja anakaa pamoja na wewe, kwa sababu katika maombi yako kuna kuanga na attacks za shetani zinakuanga zinakuandama. So uwanga inabidi Mungu anaachilia malaika Mikaeli anakaa pamoja nawe, ili ya kwamba wakati unaanza kuamurisha, wakati unaanza kupigana na huyo adui, yeye anachukua nafasi, anainua upanga na anapigana, anakuondolea. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo unaona ya kwamba aliteuliwa hata kutoka kule juu mbinguni, na kukaanza kuwa na vita, wakapigana na yule muovu. Lakini tunaambiwa kwamba wakati hiyo vita zilifanyika, hadi wa leo mahali pao hapakuonekana kule juu mbinguni, kuliisha kabisa, kwa sababu hawakuwa na uwezo yao, hawakuwa na uwezo wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aliamurisha malaika na wakapigana na yeye ule joka. Lakini sasa tumeambiwa tujihadhari, kwa sababu alipofukuzwa kule juu atalishuka hapa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Ili aanze kutafuta ulimwengu akiangusha, Aanze kutafuta watu walioamini kama mimi na wewe, ili tuweze kunaswa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mpendwa, inatakana sasa uchukue hatua ya imani, kwanza kujua kwamba sasa hauko safe bila kumlilia Mungu, bila kumrudia Mungu, bila kuanza kumuomba, bila kuitisha silaha, bila kumuita Bwana. Mpendwa, uko hatarini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko hatarini. Sasa ni wakati wa kuchukua hatua ya imani. Ni wakati wa kuchukua hatua na kuvaa silaha.
Yes.
Ni wakati wa kumuitisha Mungu akupee silaha.
Amen.
Iwe ni silaha ya maombi, ili ya kwamba uweze kupigana na huyo adui ambaye alitupwa mahali hapa. Huyo adui alibeba dhambi zote, alibeba maasi yote ya dunia, ako nayo katika ulimwengu huu. Ndipo unaona ana attract watu na vitu vile vinavyoonekana. Anakuja anateka nyara watu na mambo ya ulimwengu. Na ulimwengu umejaa, hata anakuambia kwamba hata ukitaka mali nitakupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baadaye utakuja ukilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa, afadhali uteseke ukililia Mungu, afadhali ujiweke katika Mungu mbele za Bwana, ukimwamini ya kwamba yeye atakuwezesha na atakupatia kile ambacho unakosa katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu adui hana chake mzuri. Alitupwa hapa, ako na kikombe cha maasi. Ukisoma maandiko inasema ya kwamba anaitwa Babeli, mama mkuu wa makahaba katika ulimwengu huu. Aliporushwa mahali hapa, amevaa ukahaba, amevaa usherati, amevaa umaskini, amevaa vita, amevaa mitengano, amevaa michafuko yote, ametembea nayo. Sasa anataka ili akuje na haribu hata makanisa za Bwana. Haleluya.
Amen.
Lakini nataka mpendwa uwe makini, uwe tayari katika kama mlinda zamu ambaye akitokea maadui uko tayari umemuona kitambo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usilale usingizi wa kiroho. Amka katika usingizi wa kiroho. Haleluya.
Amen.
Hapo ndio utakuwa tayari kumshinda adui. Kwa sababu ukimwachia nafasi atakuangamiza. Ukimwachia nafasi atakuangamiza. Atakuonyesha ulimwengu vile unajaa mazuri. Atakuonyesha ulimwengu vile ni unapendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakuja aanze kukuonyesha kama ni wanaume, aanze kukuonyesha warembo wale ambao ulikuwa unatamani wakati ulikuwa hujaokoka. Sasa wenyewe ndio wataanza kukutafuta, wakuambia kwamba wanakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hujalinda imani, utajikuta adui amekunasa na utaanguka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni wale wazee ambao walikuwa wanakutamani, wanakutaka wakati huko unamtambua Kristo, saa hiyo walikuja wakafanikiwa. Sasa wakati hiyo ndio wataanza kusema kwamba sasa hii ndio wakati ambapo ninakuhitaji. Naye mpendo, inataka usimame na msimamo. Mwambie shetani, imeandikwa, usimjaribu Mungu wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hakutupwa hapa ulimwengu akuje kulala usingizi. Alitupwa ili afanye kazi. Na kufanya kazi ni kutafuta watu wa Mungu. Kufanya kazi yake ni kutafuta kutenganisha. Unapata mpendwa wanapendana, lakini anakuja anaingia katikati, anaingia anapiga fimbo katikati, watu wanatawanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa, anza kujua mbinu za adui. Anza kutambua mbinu za adui, vile anatesa kanisa, vile anatesa watoto wetu. Saa hii hata amepanga kuangamiza wazazi wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo tutakapoenda katika maombi, jaribu sana kuombea mzazi wako jinsi iwezekanavyo.
Amen.
Usinyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda katika maombi, mpendwa, adui ametarget wazazi wetu ili akuja akawaangamize, atupe magonjwa ndani mwao, fedha zako ziishie kwa hao. Kila saa tuma pesa ya dawa, kila saa tuma pesa ya kitu fulani, hili kwa sababu adui amepanda mbegu ya magonjwa katika jamii zetu ili tuangamie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia imetuambia kwamba sasa ni wakati wa kupigana vita vya kiroho.
Usinyamaze, ni wakati wa kuinua roho aweze kusimama na aweze kutuinua tena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati sasa wa kujitoa, si wakati wa kulala. Maombi ile ambayo mlikuwa mnaomba, msiachie adui akawanyang'anya. Ulikuwa unaamka saa 9 usiku, Roho anakuamsha, anakudai, anakuambia simama, anza kuomba, hata uhitaji kuweka alamu. Lakini wakati huu adui amekukalia, hata unajaribu kuweka alamu, lakini saa ile alamu inalia, ndio unajipindua kutoka pande hii tena unarudi unaangalia pande hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu sasa adui alikuweka mzigo ambao hauwezi hata ukainuka ukamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia imetuambia kwamba sasa ni wakati ambapo tumetambua mbinu zake ambazo anakuja nazo. Usikubali akukujie katika mambo ya dunia. Usikubali unajua kanaenda kanaomba Mungu ruhusa, kanasema ya kwamba huyu mpendwa ambao unasema ni wako, wacha kwanza nishike fedha zake, alale njaa siku 2, nione kama atakuabudu. Amen.
Amen.
Na saa ile kameshaomba ruhusa, kweli umelala njaa siku 2, alafu unaamuka ukiwa uko njiani unatembea, unapata mko na mtu na ako mbele yako, na unaona shilingi yake 1000 inaanguka. Haleluya.
Amen.
Unaweza sema nini? Yesu amenionekania. Na si ati ako mbali. Mmefuatana tu hivi na ina drop hivi, shilingi zake 1000 zinaanguka hivi. Na uko kwa distance ile unaweza kumwambia, ndugu, umeangusha kitu. Hapo utasherekea ushindi ama utasema nini? Utasema Mungu amekuonekania. Haleluya.
Amen.
Hapo sasa utafanya nini? Kristo mzuri mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Hapo itakuwa ni jaribu. Na ukitaka kumjua Mungu anatenda namna gani, jaribu uchukue hiyo pesa ufiche, halafu ule mzee aende apande matatu, apatikane hana fare. Bwana Yesu asifiwe. Afikishwe Karura Forest, atupwe huko kwa sababu hana fare. Amen. Na wanyama wa mdhuru pande ile, kwa sababu wewe ulisema Mungu amenionekania, na ukachukua ile 1000 ukaficha, na hata ukakata kona ukasema acha kwanza nikae chini ningojee aende apotee ndio niende nimfuate. Bwana Yesu asifiwe. Damu yake italia juu yako. Haleluya.
Amen.
Nani ameua yeye? Nani? Kwa sauti. Ni yeye amejiua ama ni makanga? Ai, tuongee. Haleluya. Ni makanga atakuwa ameua yeye ama ni wewe ama ni yeye? Si ni wewe? Kwa sababu kama ungeokota hiyo pesa na umwambie mzee, ninaona kitu yako imeanguka hapa. Oh, pole sana mzee wangu, chukua hii. Labda hata angeguswa na aseme ya kwamba oh, na wewe chukua shilingi 100 ndiyo hii, Mungu akubariki. Haleluya.
Amen.
Ama hata anaweza sema tu neno la mdomo tu, na penye unaenda Mungu akuonekanie. Haleluya.
Amen.
Na unaendelea tu ukitembea ukiomba Mungu katika moyo moyo, mahali unaenda unafanikiwa. Lakini sasa unaona umesababisha mzee ametupwa msituni, umesababisha amewawa, umesababisha hata labda amepigwa na wakora huko, lakini wewe ndio, alafu unarudi unasema hii Mungu amenionekania. Siku mbili tatu utailipa ushangae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tuwe waaminifu tunapo pigana vita vya kiroho. Huwezi pigana vita vya kiroho ukiwa na madoadoa. Haleluya. Huwezi kuwa unapigana vita vya kiroho lakini bado mahali dhambi inafanyika wewe uko mahali pale unashiriki. Haiwezekani. Lazima uwe umebadilika. Lazima uwe umeamua kwamba kweli umekana hizo vitu ambazo zinafanya. Kwa sababu Majaribu inakuja ili ya kwamba kuona imani yako inafika wapi. Haleluya. Kwa hivyo tukae tukijua hatuko salama, isipokuwa ni kuomba na kufunga na kumrudia Mungu. Dunia, adui alitupwa katika ulimwengu huu tunamoishi. Haleluya. Na kama unataka kuhakikisha, angalia chenye kinaendelea sasa katika nchi yetu ya Kenya. Si ilibadilika tu once.
Yes.
Kulibadilika tu from nowhere, mambo ikabadilika. Lakini tulikuwa tunaona kama tuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukae tukijua kwamba adui alitupwa mahali hapa na hajakuja ati aendee wale ambao walikuwa wale wake, hapana.
Amen.
Alikuja kutafuta kuharibu, kuiba na kunyang'anya na kuua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona kwamba maasi inaongezeka katika dunia. Unapata watu wanauana bila hata kujali, mtu ajali damu ndani ya kama wengine. Haleluya. Dada Doreen, Bwana asifiwe. Mungu akubariki. Haleluya.
Amen.
Pigia Doreen makofi. Haleluya.
Amen.
Basi nataka tusimame juu, tuanze kumdai Mungu. Waambie Mungu akutoe katika, akuepushe na hii adui ambaye alitupwa hapa katika ulimwengu. Umuombe Mungu akupee silaha. Umuombe Mungu sasa akupiganie. Omba Mungu akutumie malaika Mikaeli ili apigane na adui zako, aweze kupigana na vitu vile ambao vilikuwa vimetekwa nyara, aachilie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sasa ni masaa ya kuamurisha, si masaa ya kubembeleza, ni masaa ya kuamurisha, kudai Mungu, mwambia kwamba sasa Mungu imefika mwisho. Haleluya.
Amen.
Hey,